Watumie hao ambao utawainua,
And the call for regional prayer, even regional kesha.
na uwaite katika maombi, uite katika kesha ya maeneo, tutakuja kuwapa usaidizi.
We shall come to support you. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So you can kneel, we pray for you.
Mnaweza kupiga magoti tukaweze kuombea.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen. Overseers, you are not supporting me here. You can't come.
Waangalizi, hamwezi kunisaidia hapa, hamwezi kuja.
Yes. Can you pray for them? Just pray, pray for them that God helps them.
Mnaweza kuwaombea.
Yeah, all the overseers, kuja, kuja.
Waangalizi wote njooni.
Kijana ya mkono. And the church is not praying. Are you praying for them?
Na kanisa haliombi, kwani hamwaombei?
Just pray that God makes them very effective servants.
Waombee tu ili Bwana akaweze wawe watumishi bora zaidi.
Amen. Prayer is war.
Maombi yanahitajika.
Prayer is war.
Maombi ni vita.
So we are raising you into the fighters of the Lord
Tunawainua katika wapiganaji wa Bwana
to fight for the church on your knees.
kulipigania kanisa kwenye magoti yenu.
This will call for your complete surrender
Hili litahitaji kujiwasilisha kwenu vikamilifu
and the submission to the will of God,
na kujitiisha katika mapenzi ya Bwana,
that every day you will desire to live a holy life,
kwamba kila wakati utatamani kuishi maisha matakatifu,
because God will not respond to prayers of sinners.
kwa sababu Bwana hata yajibu maombi ya wenye dhambi.
So this is calling for a great sacrifice of self-denial,
Hii inahitaji ama inahitaji ile kujinyima wewe mwenyewe.
that you will find yourself maybe alone in the altar praying.
Waweza jipata peke yako katika madhabahu ukiomba,
You will not postpone prayer.
hautayahayarisha maombi, maombi yataendelea.
Prayer will continue. So I pray that you find favor
Ninaomba ukapate kibali mbele za watu na mbele za Mungu.
before people and before God. The assignment is massive.
Kazi ni kubwa,
But the Lord who called you in the ministry,
lakini Bwana aliyewaita katika huduma hii,
the Lord who is calling you in this service, in the office,
Bwana ambaye anawaita katika huduma hii, katika ofisi hii,
he was also a man of prayer.
pia yeye alikuwa mtu mwenye maombi
And he promised to be with you,
na aliweza kuahidi atakuwa pamoja nanyi,
and that when you call, he will answer.
na kama utakapomwita ataweza kujibu.
So today, as you begin this area of prayer,
Kwa hivyo leo unapoanza katika sehemu hii ya maombi,
I want to assure you that God will help you.
nataka kukuhakikishia kwamba Bwana atakusaidia
And God will keep you company.
na Bwana atakuwa pamoja na nyinyi, kwa sababu wakati hakutakuwa na mtu karibu na nyinyi.
Even when there will be nobody around you. Continue praying and make war.
Endelea kuomba na kufanya vita,
And with God on your side, victory is sure.
na ikiwa Mungu atakuwa upande wenu, ushindi ni hakika.
So today, Pastor Emmanuel, I dedicate you before the Lord
Kwa hivyo leo, Mchungaji Emmanuel, ninakuweka wakfu mbele za Bwana
because of this great service.
kwa sababu ya kazi hii kubwa.
At a time when people don't find any interest in prayer,
Wakati watu hawapati jambo lolote la muhimu katika maombi, siku ya leo
today, before these witnesses here,
mbele ya hawa mashahidi hapa, ninakutuma sasa ukatembee na nguvu ya neno la Mungu
I commission you to move in the power of the Word of God, in the power of the Holy Spirit, and discharge the services of prayer
na nguvu za Roho Mtakatifu, na ukatekeleze kazi ya maombi
in the new office where you are entering.
katika ofisi mpya ambayo unaingia.
May the Holy Spirit of God go with you and give you favor.
Wacha Roho Mtakatifu wa Mungu akaandamane na wewe na akupe kibali.
And so today, I admit you in this office of prayer and intercession.
Na hivyo leo ninakuingiza rasmi katika ofisi ya maombezi kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, na upako wa Mungu uwe pamoja na wewe kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. May the anointing of God abide on you. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. May the Holy Spirit be your personal friend.
Wacha Roho Mtakatifu awe rafiki wako wa kibinafsi.
Call on him.
Wewe mwite,
Make him your focal point.
mfanye shina la katikati, fanye shina la katikati la kazi la kutenda kazi, atakuja kukusaidia.
Make him the center of operation. He will come in to support you. Go in the strength of the Lord.
Enenda katika nguvu za Bwana.
Pastor Florence, today I admit you in the
Mchungaji Florence, siku ya leo ninakuingiza rasmi
And so today in this altar, I admit you in the office of prayer and intercession.
Na kwa hivyo leo katika haya madhabahu ninakuingiza rasmi katika ofisi ya maombezi
In this altar of Kimilili Main, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, may you operate and move in the strength of the Lord.
katika madhabahu haya ya Kimilili, kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tenda kazi na uweze kutembea katika uwezo wa Bwana.
May the Holy Spirit be your personal friend
Wacha Roho Mtakatifu awe rafiki wako wa karibu, akaweze kukuza hekima yako na uweza
and grow your wisdom and the strength in the person of the Holy Spirit.
katika ule utu wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. And the church says, Amen.
Na kanisa liseme amina.
My Father Jehovah, the God of Israel,
Baba yangu Mungu wa Israeli,
go ahead of Pastor Emmanuel.
mtangulie mchungaji Emmanuel,
Go ahead of Pastor Florence Department.
mtangulie mchungaji. Idara ya maombi ni ile ambaye ni nyeti sana.
You strengthen them for this service.
Uwatie nguvu kwa ajili ya kazi.
May they find your approval.
Wacha wanapohisi upweke,
They feel lonely as they fight for the church.
wanapopigania kanisa, wewe njoo na uwasaidie.
Come and support them.
Simama na sasa babangu,
And now, my Father, as they begin this duty, I ask you, Lord Holy Spirit, to allow me as a leader in this main altar
wanapoanza hii kazi, ninakuuliza Bwana Roho Mtakatifu, ambao utaniruhusu kama kiongozi katika madhabahu haya makuu kuweza kuwapokeza,
to overthrow and dethrone, kuangusha na kutegua kila ngome zote na vizuizi vya maombi na maombezi.
kuweza kuwapeza, kuangusha na kutegua kila ngome zote na vizuizi vya maombi na maombi.
Jina kuu la Yesu.
Tunaomba na kushukuru.
Tuomba na kushukuru.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Pastor Emmanuel, can you arise and go on duty now?
Mchungaji Emmanuel, simama sasa na uende kazini sasa hivi.
Pastor Florence, arise and go on duty.
Mchungaji, simama na uende kwenye kazi.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
Thank you so much as you take duty.
Asanteni sana hata mnapochukua kazi.
Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Now, in Kenya, people celebrate many holidays.
Sasa hapa Kenya watu husherehekea likizo nyingi sana.
We have Jamhuri Day,
Tuna siku ya Jamhuri ya kusherehekea
which is a remembrance
ambayo ni ukumbusho, ambapo ni wakati Kenya
of when Kenya was released from colonial rule.
iliachiliwa kutoka mikono ya wakoloni.
Many people gather in their numbers,
Watu wengi hukusanyika katika idadi zao,
right from the top leadership,
moja kwa moja kutoka uongozi wa ngazi za juu hadi kwa watoto.
even to the children. But Jamhuri never lasts forever.
Lakini hiyo siku ya Jamhuri haidumu kamwe milele.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Today, we are celebrating an event in the history of humanity
Leo hii tunasherehekea tukio katika historia ya kibinadamu ambapo kwa wakati mmoja
when at one time man had no hope.
mwanadamu hakukuwa na tumaini.
Man had no access to God.
Mwanadamu hangeweza kumfikia Mungu,
Man was walking every day feeling the lake of fire,
ya kwamba mwanadamu alikuwa akitembea kila siku akihisi ziwa la moto, akielekea samani kwa ziwa la moto.
akielekea kwa ziwa la moto. Lakini one day, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah.
Lakini siku moja, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, haleluya.
Today, we are celebrating
Leo tunasherehekea
many men and women
wake wengi na waume wengi
before the coming of the Messiah,
kabla kuja kwake Masia,
before the coming of Jesus,
kabla kuja kwake Yesu, walizaliwa wakiumbwa na Mungu, lakini kwa sababu ya dhambi
they were born, created by God. But because of sin, they ended up in the lake of fire.
waliishia kwenye ziwa la moto
Because of sin and rebellion.
kwa sababu ya dhambi na uasi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God was disappointed.
Mungu alihuzunika sana.
God was disappointed
Mungu alihuzunika sana
that the people he created
ya kwamba watu waliowaumba
in his own image
katika mfano wake na umbo lake mwenyewe walipoteza nafasi yao katika ufalme wa Mungu, walipoteza nafasi kuishi na Mungu milele.
lost their position in the kingdom of God. They lost the opportunity to live with God forever. They were always dropping in hell.
Kila mara walikuwa wanazamia kule kuzimu,
And therefore they were lost
na hivyo basi walikuwa wamepotea kutoka kwa uwepo wa Mungu.
from the presence of the Lord. But this day,
Lakini siku hii
we are celebrating a big thing.
tunasherehekea jambo kubwa,
We are celebrating a big thing.
tunasherehekea jambo kubwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This is the day when the Lord said, enough is enough.
Hii ndiyo siku wakati Bwana alisema yatosha, imetosha, lazima nifanye jambo kumkomboa mwanadamu, kuwakomesha watu ambao niliwaumba katika umbo langu mwenyewe na mfano wangu.
I must do something to rescue mankind, to stop people whom I created in my own image and likeness. I am tired of the cries that people make as they head into hell.
Nimechoka ya kilio ambacho watu wanafanya anapoelekea jehanamu.
Had God not done something,
Basi Mungu aligundua jambo.
kama Mungu hangefanya jambo,
Kama Mungu angefanya jambo, hata mimi na wewe
hata mimi na wewe hatungekuwa na tumaini la kuishi pamoja na Bwana
hatungekuwa na tumaini la kuishi pamoja na Bwana katika umilele.
katika umilele. Let us see what God did.
Wacha tuone kile ambacho Mungu alikifanya.
2 Corinthians
Wakorintho wa pili
chapter 5
sura yake ni ya 5
and verse 21.
mstari wake ni wa 21.
And the visitors who came to worship with us, we are very grateful.
Wageni ambao mlikuja kututembelea tu wa shukurani sana.
We are happy to have you today.
Tuna furaha kuwa nanyi siku ya leo.
May the Lord bless you here
Hebu Bwana wabariki hapa
as we fellowship together.
tunaposhiriki pamoja.
Yes?
Wakorintho wa pili sura yake ya 5 mstari wake wa 21. Hivi ndivyo neno la Mungu linasema, yeye asiyejua dhambi.
Praise the Lord, brothers and sisters.
Bwana asifiwe wadada na wadogo.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says,
Biblia inasema
when man sinned in the garden,
ya kwamba mwanadamu alipotenda dhambi kwenye bustani,
he lost access to God.
alipoteza njia ya kumfikia Mungu.
We lost eternal life.
Tulipoteza uzima wa milele.
We lost the favor of God.
Tulipoteza kibali cha Mungu.
We lost fellowship with God.
Tulipoteza ushirika na Mungu.
We wandered away from the Father.
Tulitembelea mbali na Baba.
When our lives came to the end,
Wakati maisha yetu yalipofikia kikomo,
we had no better place to go.
hatukuwa na mahali bora pa kwenda.
We only went to the
Hakukuwa na msaada.
The moment they arrived in hell,
Mara tu walipowasili jehanamu,
just like they still do today.
jinsi tu wangali wanafanya leo hii.
Jamaa ameishi vizuri, amekula vizuri, watu wamemheshimu, lakini kwa sababu ya dhambi,
Jamaa ameishi vizuri, amekula vizuri, watu wamemheshimu, lakini kwa sababu ya dhambi,
maisha haya yanapofikia kikomo,
maisha haya yanapofikia kikomo,
anapatikana, anapokelewa.
anapatikana, anapokelewa.
The first person anakutana naye
Mtu wa kwanza anayekutana na yeye analia.
anapiga nduru. Hallelujah!
Amen.
Haleluya,
Praise the Lord.
Amen.
asifiwe.
Sin is very dangerous, brethren.
Dhambi ni hatari sana wapendwa.
I want to submit to us.
Nataka kupetieni kwetu sisi, dhambi ni mbaya sana.
Sin is very bad. We are living in very good days.
Tunaishi katika siku nzuri sana,
When the Lord has sent us help,
wakati ambapo Mungu ametutumia msaada.
He sent the two mega prophets of the Lord
Aliwatuma manabii wakuu sana wa Bwana waje watuonye sisi ya kwamba ukiishi kwa dhambi utaishi vibaya sana.
to come and warn us that you live in sin, you will end up badly. They have brought us this message of repentance,
Wametuletea huu ujumbe wa toba ya kwamba iwapo tutatubu
that if we repent and acquire the new status
na kupata hadhi mpya
and enter into the new lifestyle,
na kuingia katika mtindo mpya wa maisha,
a sinless lifestyle,
maisha yasiyo na dhambi, mahali ambapo tunaenda
where we are going, we shall be celebrated at our entry.
tutasherekewa tutakapokuwa tukiingia.
Hallelujah.
Haleluya!
Heaven will celebrate you
Mbingu zitakusherekea wewe
if you will manage to live a sinless life
iwapo utamudu kuishi maisha yasiyo na dhambi
until you enter the kingdom of God.
hadi uingie katika ufalme wa Mungu.
Now I am saying, many people suffered
Sasa ninasema watu wengi waliteseka,
and God was disappointed
naye Mungu alihuzunishwa
at the choices people were making.
kwa zile uamuzi ama chaguo watu walikuwa wanafanya.
God regretted
Mungu alijutia
the choice that Adam and Eve made at the beginning.
zile chaguo ambazo Adamu na Eva walifanya pale mwanzo.
Yaani Mungu alisikitika sana
Mungu alisikitika sana
kwa uamuzi yenye Adamu na Hawa walifanya
kwa ile uamuzi Adamu na Hawa walifanya kuvunja sheria ya Mungu
kuvunja sheria ya Mungu na kubadilishwa kuwa maadui wa Bwana.
na kubadilisha kuwa maadui wa Bwana
Badala ya kuishi na Mungu milele,
badala ya kuishi na Mungu milele.
sasa kila walichokifanya,
Sasa kile walichokifanya
it made God to create the lake of fire.
ilimfanya Mungu aumbe ziwa la moto.
That when one lives in sin,
Wakati mtu anaishi katika dhambi,
that becomes eternal home.
jehanamu inafanyika nyumbani kwako kwa milele.
You will never come out of it.
Hautawahi toka jehanamu,
You will never find any help.
hautawahi pata msaada, hauwezi kulala,
You cannot sleep. You cannot have any holiday.
hauwezi kuwa na likizo yoyote,
It is pain throughout.
ni uchungu milele.
So when we celebrate this day,
Hivyo basi tunaposherehekea siku hii, nataka uone kutoka kwa ile andiko
I want you to see from this scripture what God saw was coming on your way.
kile ambacho Mungu aliona kilikuwa kinakukujia.
What God saw was coming on your way with your family.
Kile Mungu aliona kinakukujia wewe pamoja na familia yako,
And so that we can now appreciate God
ili kwamba tuweze kumshukuru Mungu
and start living afresh.
na tuanze kuishi upya,
That we may not just celebrate,
ya kwamba tusisherekee tu,
that we may do it with understanding.
ya kwamba tukaifanye tukiwa na ufahamu
That I lose on this one here,
ya kwamba nikipoteza kwa hii hapa basi sina chaguo,
then I have no choice. There's no need for you and I to prepare to live in frustration of burning forever.
ya kwamba hakuna hitaji langu na wewe tujiandae kuishi katika kukandamizwa na kuchomeka milele.
So when God saw sin
Kwa basi Mungu alipoiona dhambi katika maisha ya watu,
in the lives of people, He did not want to sympathize.
hakutaka kuwaonea huruma, hakukuwa na huruma.
He did not have any mercy. He just judged everybody who was sinful.
Ndio basi alihukumu tu kila mmoja ambaye alikuwa mwenye dhambi,
He judged them and threw them in hell.
aliwahukumu na akawarusha jehanamu,
And even the people who are living today,
hadi hata watu wanaoishi leo hii, iwapo hatutajali na kukimbia
if we don't care and run away from the sins we commit daily,
katika dhambi tunazozitenda kila siku,
God will still
Nataka kuwaleteni sisi leo.
I have said he saw thousands and thousands.
Nimekwisha sema aliona maelfu na maelfu.
Aliwaona maelfu na maelfu na mamilioni
Aliwaona maelfu na maelfu na mamilioni
wakitumbukia kwa ziwa la moto,
wakitumbukia kwa ziwa la moto,
wakianza kuambia Mungu sikujua.
wakianza kumwambia Mungu eti sikujua.
But the goodness with God,
Lakini ule wema ama uzuri na Mungu.
wakati huo Mungu sasa asikilizi.
Wakati wa Mungu sasa asikilize.
Mungu hawezi kusikiliza ati nitamwambia sikujua.
Mungu hawezi kusikiliza ya kwamba eti nitamwambia sikujua.
Saa hizi mtu anaweza sema sikujua,
Saizi mtu anaweza sema sikujua,
nikakuja kanisani nimechelewa.
nikakuja kanisani nimechelewa.
Anasema ni sawa tu, matope iko.
Nitakwambia ni sawa, matope yapo,
But when you will appear before the Lord,
lakini wakati ambapo utajiwasilisha mbele za Bwana, haijalishi,
it doesn't matter. Straight to hell.
onyeshwa barabara mahali unafaa kwenda.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We can rescue ourselves.
Tunaweza kujiokoa,
We have been given an opportunity
tumepewa nafasi
to prepare ourselves that we can avoid hell.
kujiandaa ya kwamba tunaweza epuka jehanamu, hata pamoja na watoto wetu tunaweza epuka jehanamu.
Even with our children, we can avoid hell. Already God has done something.
Tayari Mungu amekwisha fanya jambo.
When he saw
Wakati alipoona
that people who are sinful
ya kwamba watu waliokuwa wenye dhambi walikuwa wanazamia jehanamu, alisema, kumbukeni wapendwa, alisema
were dropping in hell, he said, remember brethren, he said, for those ones who have not yet arrived,
ya kwamba kwa wale ambao hawajawasili,
remember I'm saying, for those who have not yet arrived,
kumbuka ninasema kwa wale ambao hawajafika,
let me do something for them
wacha niwafanyie jambo ambalo linaweza kuwasaidia, ya kwamba itawazuia kutokwenda jehanamu.
that can help them, that can prevent them from going to hell. He took Jesus. Hallelujah.
Haleluya!
Akamchukua Yesu.
Ilimgharimu Yesu, na Biblia inasema Mungu alimfanya yule ambaye hakukuwa na dhambi afanyike dhambi kwa ajili yetu, ili kwamba wewe na mimi
And the Bible says, God made him who had no sin to be sin for us, so that you and I can gain access back to the Lord,
ya kwamba tuweze kumfikia Mungu,
that we can get fellowship,
ya kwamba tunaweza pata ushirika,
that we can be restored to the Father.
ya kwamba tunaweza rejeshwa kwa Baba.
Hallelujah.
Haleluya!
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That he made Jesus,
Ya kwamba alimfanya Yesu ambaye hakukuwa na dhambi afanyike dhambi, achukue dhambi zetu, achukue dhambi zetu
who had no sin, to be sin, to take our sin, to take our sin that made us guilty.
ambaye ilitufanya tuwe wa hatia,
And he wrote on your name,
na akaandika katika jina lako huru.
free. You have been set free.
Umewekwa huru, umewekwa huru kwa nguvu ya Kristo.
You have been set free. By the power of faith. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We have confidence today.
Tunao ujasiri leo
By the death of Jesus,
kupitia kifo cha Yesu.
your freedom was decreed by heaven.
Uhuru wako ulitangazwa, uliamriwa na mbingu.
Hallelujah.
Haleluya!
Watu wametoka, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Kidogo tu mniongeze dakika zingine tano tu.
Yes, hata mingi tu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There was so much to do today, but
Kulikuwa na mengi sana ya kufanya leo, lakini
tutafanyaje? Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So before Jesus came
Kwa basi kabla Yesu aje
to bring this day to us, we were guilty.
kutuletea hii siku, tulikuwa na hatia, hatungemwona Mungu, hatungemfikia Mungu, hatukukuwa na ushiriki katika Yerusalemu mpya.
We could not face God. We could not approach God. We had no share in the New Jerusalem. But when Jesus died and brought us this day where we are now celebrating, we have gathered to celebrate what heaven brought to us.
Lakini Yesu alipokufa na akatuletea hii siku ambapo tunasherehekea sasa, tumekusanyika kusherehekea kile ambacho mbingu ilituletea.
Remember this one.
Kumbuka hawa
We could not get it from our parents.
hatungeweza kukipata kutoka kwa wazazi
We could not get it from anywhere.
Hatungepata kutoka popote, hata si kwa ajira zetu, si hata kwa pesa,
Not even from employment. Not from money. Not from education.
si hata kwa elimu.
This one was downloaded for you from heaven.
Ili mimiminwa kutoka mbinguni kwako, ya kwamba usamehewe.
That you be forgiven. That Jesus says, be forgiven.
Amen.
Usamehewe.
That you be forgiven.
Amen.
Every day you live,
Kila siku unayoishi, ninatamani ya kwamba unapoamka kila siku,
I desire that as you wake up every day, remind God what he did.
mwamrishe Mungu kila ambacho alifanya.
Akumbushe Bwana kile alifanya.
Kumbusha Bwana kila alifanya.
Ya kwamba you forgave me. I was rotten.
Nilikuwa nimeoza, ningali nahitaji msamaha wako.
I still need your forgiveness. Hey, hallelujah.
Amen.
Let us read Ephesians 1 verse 7.
Wacha tusome Waefeso 1 mstari wa 7.
Ephesians 1 verse 7.
Waefeso mlango wa kwanza mstari wake wa 7. Hivi ndivyo neno la Mungu linasema, katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Ya kwamba katika damu ya Yesu iliyomwagika msalabani ilibeba msamaha, msamaha ya Mungu ikakuletea wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba tunaposherehekea hii tunakumbuka gharama iliyolipwa ili wewe upate msamaha. Na kama unataka kusherehekea vizuri sasa hii siku, you must forgive somebody.
Amen.
Lazima umsamehe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe pengine watu wawili watatu wamekukosea. Maybe you have been hurt by 2 or 3 people.
Huenda umeumizwa na watu wawili ama watatu,
And you find it very difficult to forgive.
na unaipata vigumu sana kusamehe.
But God was hurt by the whole human race.
Lakini Mungu aliumizwa sana na wanadamu wote wote, lakini Yesu
What? But Jesus, by accepting to die,
kwa kukubali kukufa
he forgave us all our sins.
alitusamehe sote dhambi zetu.
The best way to celebrate the Lord
Njia bora sana ya kumsherehekea Bwana ni kuwasamehe watu
is to forgive people who have badly hurt you.
ambao wamekuumiza vibaya,
Watu ambao wamekuumiza sasa leo.
wale ambao wamekuumiza sasa leo,
Muda yote umeishi. Muda yote umeishi.
muda yote umeishi,
Na kusihi katika jina la Yesu.
ninakusihi katika jina la Yesu,
Kama unataka kusherehekea
kama unataka kusherehekea pamoja na Bwana
pamoja na Bwana kwa daftari zako zote
kwa daftari zako zote zenye ziko kwa moyo wako,
zenye ziko kwa moyo wako, the secret chambers in your heart,
zile hasira za siri katika moyo wako,
if you want to belong to God
iwapo unataka kuwa mali ya Mungu
and so prepare to go to heaven,
na pia kujiandaa kwenda mbinguni,
now just check around. Forgive everybody free of charge.
Amen.
basi samehe kila mtu bure bila malipo.
Forgive everybody free of charge.
Samehe kila mtu bure bila malipo.
Forgive everybody free of charge.
Samehe mtu bure bila malipo.
Otherwise, brethren, we shall never make it in the kingdom of God.
La sivyo, wapenda, tutawaingia ufalme wa Mungu.
It is good we are celebrating this day.
Ni vyema tunaisherehekea siku hii, na ninatuhimiza sisi tusherehekee, lakini kusherehekea bora, wacha tusamehe watu, wacha tuwasamehe watu.
And I encourage us to celebrate. But the best celebration, let us forgive people. Let us forgive people. Heaven will shut doors on us.
Mbingu zitatufungia milango.
Please forgive.
Tafadhali samehe.
If you still want to belong to God, forgive.
Wapo bado unataka kwa mali ya Mungu, samehe.
Wachana sasa na story.
Wachana sasa na hadithi,
Wachana na story ya kupigia watu simu
wachana na hadithi za kupiga watu simu ya kwamba umejua kweli.
ya kwamba umejua kweli. Sasa hiyo hata watu hawataki kujua.
Sasa hata watu wataki kujua.
Samea watu.
Samehe watu, samehe
Samea watu.
Amen.
watu,
So that your name can be maintained in the book of life.
ili kwamba jina lako likadumisha kwenye kitabu cha uzima.
Amen.
Leo tunaenda kufanya mambo tofauti, na kuanzia leo
Na kuanzia leo tutafanya ibada kwa njia tofauti.
tutafanya ibada kwa njia tofauti.
Tutakuwa na joto la Bwana kwa mioyo.
Amen.
Kwa sababu roho ya kutokusamehe inaenda.
Amen.
Sasa tunakuwa wepesi.
Amen.
Tunasamea watu wanakuwa marafiki.
Amen.
Wale tuliofikiria ni maadui sasa ni marafiki.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya.
Wale ambao hatujawahi kula na wao sasa tunakula na wao.
Amen.
Tafuta jogoo mzuri. Twanga chini. Waite wakuje. Mupakulie sawa sawa. Omba maombi kilomita 3. Haleluya! Ya kuomba msamaha ili mkule pamoja. Halafu mnaamuka mnaanza kusherehekea. Kama sio wewe tunaenda jehanamu.
Yes.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen. The Lord Jesus forgave us.
Bwana wetu Yesu alitusamehe.
We must forgive people.
Lazima tuwasamehe watu.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, Jesus came all the way from heaven
Sasa Yesu alikuja kote kote kutoka mbinguni,
because he had an agenda
manake alikuwa nayo ajenda
to stop you and I from going to hell.
kukusimamisha wewe na mimi kutokwenda jehanamu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And in these last days,
Na katika hizi siku za nyakati za mwisho
we are waiting for the coming of the Messiah.
tunangojea kuja kwake Masia na majirani zetu, watu wa jamaa zetu, rafiki zetu
And our neighbors, our relatives, our friends, and the people of all caliber, they are not aware
na watu wote wa viwango vyote hawana ufahamu
that the Messiah is coming anytime.
kwamba Masia anakuja wakati wowote.
Are you going to ignore
Je, unaenda kupuuzilia ile tume yake Yesu,
the mission of Jesus, who came and reached you
yule ambaye alikuja na akakufikia wewe
to ensure you don't go to hell?
kuhakikisha kwamba uishi jehanamu?
So the best celebration again
Hivyo basi kusherehekea bora tena ambako tunaweza kufanya kwako wewe umeokoka,
that we can do for you, you are born again. You have repented your sin.
umezitubia dhambi zako,
And we shall repent even today.
na tutatubu pia leo.
But I want to ask us,
Lakini nataka kutuulizeni sisi,
how far is heaven from here?
je, mbingu iko umbali gani kutoka hapa?
Nani anajua kilomita za kufika mbinguni?
Je, ni nani anajua kilomita za kufika mbinguni?
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Ama map
Ama ile ramani ya kufika mbinguni.
ya kufika mbinguni. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
But Jesus came from heaven
Lakini Yesu alikuja kutoka mbinguni na akakufikia wewe.
and he reached you. Wasn't that costly enough for God?
Je, hiyo haikukuwa ya gharama sana kwake Mungu?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
How many kilometers
Je, ni kilomita ngapi
do you have from your place
ambayo unayo kutoka mahali pako unapoishi kwa jirani yako wa karibu?
to your nearest neighbor? How many kilometers?
Je, ni kilomita ngapi?
How many hours do you need to reach your closest neighbor
Je, ni masaa mangapi ambayo unahitaji kumfikia jirani wako karibu
so that you can share with them
ili ukaweza kushiriki na wao upendo wake Mungu ya kwamba Masia anakuja?
the love of God, that the Messiah is coming? How will you feel if the Messiah came today
Je, utahisi vipi iwapo Masia angekuja leo na apate
and he finds that your closest sister,
ya kwamba dada wako wa karibu sana,
your closest aunt,
shangazi wako wa karibu sana, rafiki wako wa karibu sana, jirani wako wa karibu sana,
your closest friend, your closest neighbor has never prepared to receive the Messiah in the rapture of the church?
kamwe hajawahi jiandaa kumpokea Masia katika unyakuzi wa kanisa?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord, brethren.
Bwana asifiwe wapendwa.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Sasa tunaenda kuwafikia ili kuwaonyesha ya kwamba tunaelewa umaana na umuhimu wa siku hii yenye tunasherehekea. Kama Yesu anatoka mbinguni akuja atutafute, na bila kujali vile tulikuwa tunakaa na makosa yetu, na aseme hii, hata kwa hali yako niko tayari kumtoa Yesu ili wewe upatikane na wewe kufika kwa jirani. Unaelewa wapendwa, sasa kwa nini watu wengi tutabaki mlangoni?
Kweli kabisa. Tutabaki wapi?
Mlangoni.
Lakini mimi nataka uingie mbinguni. The neighbors.
Majirani,
Look at the mega prophets of the Lord.
waangalie manabii wakuu sana Bwana.
Last night in Portugal,
Siku ya jana kule Ureno wameupeleka ujumbe, watu sasa wanalia,
they have taken the message. People are now crying. They feel they are coming in too late.
wanahisi kwamba wanaingia wamechelewa, lakini wanajibidisha.
But they are making an effort. I hope they are not coming to take our position.
Tumai hawakuja kuchukua nafasi yetu,
Because the Bible is very clear
manake Biblia iko wazi
that at a very critical time,
ya kwamba wakati nyeti,
when I live carelessly,
wakati ambapo nisipoishi kufikiri kujali, wakati ambapo sikuwajibika kuyafanya mapenzi ya Mungu,
when I don't take the responsibility to do the will of God, I should not expect the angels
fai kuwatarajia malaika
to come and witness to my neighbors.
waje washuhudie majirani zangu.
Ati malaika wakuja waseme, okay, mimi ni malaika Gabrieli, lakini sasa unajua huyu jirani yako Wycliffe ameokoka na ana ujumbe ya toba, unaweza kumwendeanga. Hey! Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Are you living the life of Jesus?
Je, unaishi maisha ya Yesu?
Are you grateful to the Lord?
Je, unamshukuru Bwana?
If we are grateful to the Lord, the best time, the best celebration we can make.
Iwapo sisi tu shukrani kwa ya kwamba wakati bora na kusherehekea bora ambako taweza fanya, pata muda
Find time and go to your relative.
ya waende jamaa zako,
Andi yako si anachinjanga kuku. Na ukule tu kuku na yeye aende jana. Si umufikie.
sio mfikie
Si umwambie Yesu anarudi.
Yesu, mwambie Yesu anarudi,
Amen.
Hawezi kukupiga.
hata kupiga.
Unamwambia tu anti, mimi na wewe tunaendanga.
Mwambie tu shangazi, mimi na wewe tunaenda.
Lakini sasa naenda, nataka twende wapi?
Mbinguni.
Tutubu makosa. Sisi hata mimi kwa jamii yenye natoka, si ninaweza kuwa ninajua makosa na dhambi za jamii yangu. Najua kama wanaendanga kukaa kwa makumbusho na wanaleta vichwa yao inyolewe hapo, badala ya kupeleka kwa kinyozi. Sio ni makosa.
Sio ni makosa.
Sinamwambia we shangazi, hii ni ibada ya shetani, utaenda jana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si ninajua ya kwamba wakati mtu amekufa, ati siku ya tatu wanakuja tena. Kuna ingine wanasema ya kukumbuka kifo. Wanakumbuka kifo ilete nini? Imeua mtu wao, na wasema ati kuna makumbusho. Sinajua hiyo ni makosa. Na siniende nikae na yeye nimwambie hii ni makosa. Afadhali akatae, lakini nimefanya nini? Nimemwambia. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jesus never kept quiet on you.
Yesu kamwe hakuwahi nyamaza juu yako.
He came all the way from heaven.
Alikuja kote kote kutoka mbinguni.
He accepted the filth of the earth.
Alikubali ule uchafu ama unajisi wa dunia na akakuja.
And he came because he loved us so much.
Maanake alitupenda sana.
So if we want to show that we love God,
Hivyo basi, iwapo tunataka kuonyesha kwamba tunampenda Mungu,
let us demonstrate it.
wacha tuidhihirishe kwa vitendo.
Let us demonstrate it, brethren.
Wacha tuidhihirishe kwa vitendo, wapendwa.
Even the people who hate you so much,
Hata watu wanaokuchukia sana,
take them the gospel.
wapelekee Injili.
Don't retire
Amen.
Usichoke
until we enter the kingdom of God.
hadi tuingie katika ufalme wa Mungu.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So Ephesians 1:7 I say,
Waefeso asifiwe.
praise the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe.
First John
Waraka wa kwanza wa Yohana
chapter 1. Chapter 1. First John chapter 1.
sura yake. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza.
Nitamalizia hapo tu kwa sababu muda umeenda. First John
Waraka wa kwanza wa Yohana
chapter 1 verse from verse 7 to 9.
sura yake ni ya kwanza tangia mstari wake wa 7 hadi wa 9.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ya kwanza kuanzia mstari wake wa 7 hadi wa 9, hivi ndivyo neno la Mungu linasema: bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Mstari wa 8, tukisema kwamba tuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Mstari wake wa 9 na wa mwisho, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata tuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That by Jesus coming to say yes to the cross,
Ya kwamba kwake yeye Yesu kuja kusema ndio msalabani,
to die a miserable death,
kukufa kifo kibaya sana, alijua
he knew that nothing from this world
ya kwamba kuna chochote kutoka kwa ulimwengu huu
would make us pure,
ambacho kingetusafisha,
will help us return
ambacho kingetusaidia kurudi
to the righteousness of God,
kwenye watu wake Mungu,
to have a right standing with God.
kuwa na msimamo sawa na Mungu.
For a long time, people committed sin
Kwa muda mrefu sana watu walitenda dhambi
and they slaughtered animals,
na waliwachinja wanyama
thinking that the blood of the animals
wakidhania kwamba damu za wanyama
will make them acceptable before God.
zingewasababisha wakubalike mbele za Mungu.
But Jesus saw that this one fell short of the requirements of the Lord.
Lakini Yesu aliiona hii ilikuwa na upungufu wa matakwa ama mahitaji yake Mungu,
This was a standard that we could not meet on our own.
ya kwamba hiki kilikuwa ni kiwango ambacho tungekifikia kivyetu.
No religious office
Hakuna afisi yoyote ya kidini
would help us to acquire the righteousness of God.
ingetusaidia kufikia uhaki wake Mungu,
There was no record of anything we would have done.
ya kwamba kukuweko na rekodi ya chochote ambacho tungekifanya.
This was only separated for the office of Jesus.
Hii ilikuwa imetengwa tu kwa ajili ya afisi yake Yesu.
And he says, when we fully take Jesus in our hearts,
Na anasema ya kwamba kikamilifu tunapomchukua Yesu mioyoni mwetu,
he comes in to bring salvation.
yeye huja na kuleta wokovu,
And after gaining entry
na baada ya kupata kiingilio katika mioyo yetu
in our heart, he purifies us.
anatutakasa na kutusafisha.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He purifies us.
Anatusafisha kando na kutusamehe,
Apart from forgiving us, so that he declares us as not guilty,
ili atutangaze kwamba hatuna hatia